Ya, ni kweli sio kitu rahisi, ni inahitaji mazoezi mengi sana pamoja na kufocus sana kwenye games. Ni kweli.
Kipindi uliopata majeraha ya goti yalikuondolea kujiamini uliporudi mchezoni?
Ni kweli, ni kweli. Kwa sababu baada ya kupona nilistruggle sana kuwa katika kiwango changu cha juu kabisa. Ni kutokana na kukaa muda mrefu bila kucheza mpira. Unajua mchezaji unapokuwa unacheza kila siku, unafanya mazoezi na pamoja na mechi, ni tofauti na mchezaji ambaye anakaa kwa kipindi fulani bila kucheza. Kunakuwa na utofauti mkubwa sana. Kwa hiyo unawakuta wachezaji wengine ambao wana match fitness, inakuwa ni ngumu sana kucompete nao kwa sababu wao wanakuwa wako fiti kuliko wewe. Kwa hiyo ilinipa shida kidogo.
Samatta, mara kadhaa tumekuona ukiposti viatu vya Nike na wewe ni mmoja kati ya watu ambao wanapenda Nike kupindukia. Una contract umepata na Nike?
Ni sahihi. Mimi wana Nike huwa wananitumia vifaa kila vinapotoka vipya. Wananitumia vifaa vya mechi, vya mazoezi pamoja na nguo zingine ambazo ni Nike.
Una contract nayo?
Hatujakuwa na contact bado, lakini niko katika list ya watu ambao wanatakiwa wapate vifaa vipya kila wakati. Bado hakujakuwa na contact kabisa.
Kwa sababu masuala ya kununua vifaa yameisha.
Kwa viatu ambavyo nachezea ni sasa hivi hapana, sinunui tena.
Samatta, kuna story ambayo nimeisikia, kwa hiyo wewe ndio kunithibitishia kama ni kweli ama sio kweli. Wanasema Samatta jezi namba 10 Genk ukuiomba. Uongozi ulisema tumpatie hii jezi, Samatta anastahili kuivaa. Kuna ukweli katika hili? Au ilikuwaje ukaanza kuimba jezi namba 10?
Mimi nadhani si jambo ambalo lenye ukweli sana, wala sio jambo ambalo ni kubwa kiasi hicho. Kwa sababu kwa wenzetu Ulaya nafikiri jezi ina maana kwa mchezaji ambaye ameshafanya vitu vikubwa sana katika klabu. Na kwa Genk hakukuwa na mtu ambaye amefanya vitu vikubwa zaidi ambaye alikuwa anatumia jezi namba 10. Walikuwepo ambao walikuwa wanafanya vizuri, lakini hakukuwa na yule legend kabisa ambao kusema kwamba jezi yake hii ni lazima iwe special mtu mwingine kupewa. Kwa hiyo mimi nafikiri ni jambo la kawaida tu na nilipata kawaida tu.
Uliomba au uongozi sema bana tumia sasa jezi namba 10?
Kwa sababu kila mtu anafahamu kwamba anapenda jezi namba 10 na pale klabuni ilikuwa inaonekana tu kwamba baada ya mchezaji ambaye alikuwa anavaa jezi namba 10 kuhama, ni ilikuwa inakuja kwangu, kwa sababu nilikuwa kila mtu anafahamu napenda jezi namba 10 na wanaona national team na nacheza na jezi namba 10. Kwa hiyo haikuwa shida kuamua kwamba mtu fulani awe anatumia jezi namba 10.
Mpaka sasa hivi.